Bwana, ngome inaanzia kwa huyo mrembo anaitwa Osana, ana pigo za kitomboi fulani hivi. Akiwa hapa mpenzi wake anaitwa James akawa amekuja. Kamwambia Osana unafanya nini? Osana akasema niko na kurekebishia jenereta lako kwa sababu nimeliona ni bovu. James akasema tangu lini wewe ni fundi majenereta? Osana akasema mimi narekebisha kila kitu, gari, pikipiki, majenereta na kila kitu, yani aina zote za mashine. James akasema Hosana, mimi nashukuru sana, naomba ufunge jenereta langu. Osana akasema sijamaliza kutengeneza lakini. James akasema nimesema funga jenereta langu. Baadaye Hosana akarudi nyumbani ana masikitiko makubwa. Rafiki yake anaitwa Vicky akamuuliza Hosana vipi? Hosana akasema eti James ameniacha. Vicky akasema he, amekuacha kisa nini? Akasema eti kisa nilikuwa narekebisha jenereta lake na jenereta lilikuwa ni bovu, nikaona wacha nimsaidie. Vicky akasema unajua Hosana, siku zote wanaume wanavutiwa na mwanamke ambaye yupo kikike kike. Sasa wewe uko kama mwanaume, kazi zote za kiume unazifanya wewe. Sasa ni mwanaume gani ambaye atafurahia kuwa na mwanamke ambaye anafanya kazi zote za kiume? Yeye mwanaume atafanya kazi gani ndani ya nyumba? Lakini pia Hosana, usiruhusu mapenzi ya kutese sana, kwa sababu una mali zako, una biashara zako, una pesa zako, na hata hapa ambapo anaishi hii nyumba ni ya Hosana. Yaani kwa kifupi Hosana kajipata kimaisha. So Vicky akasema we tulia tu, utapata mwanaume chaguo lako na mwanaume ambaye atakupenda wewe kama wewe. Kesho yake Hosana yuko hapa na Masela wanapiga chuma. Vicky akawa amekuja hapa akasema Hosana unafanya nini hapa? Hosana akasema ah, jamani si niko nafanya mazoezi. Vicky akasema yani unafanya mazoezi hapa? Hebu twende nyumbani sasa hivi. Hosana bwana ikabidi amsikilize rafiki yake Vicky. Akawaga pale masera zake kisha wakasepa. Walipofika nyumbani, Vicky akamfokea sana Hosana. Akamwambia ni mara ngapi wewe nimekwambia ubadilike tabia yako hiyo? Hosana akasema sasa jamani mimi nimefanyaje? Ina maana kwenda kufanya mazoezi pia anaponikosa? Vicky akasema hapana, nenda basi kwenye jimu nzuri. Hebu kuwa basi mwanamke mwenye tabia za kike. Hosana akamuuliza Vicky tabia gani hizo? Vicky akasema hebu acha kuniuliza swali la kipumbavu mimi. Hebu ona ulivyovaa, hufanani kabisa kuwa mwanamke. Unadhani ni mwanaume gani atavutiwa na wewe? Hosana akamuuliza Vicky kwamba wewe una mahusiano? Vicky akasema mimi sina mahusiano, lakini nipo kwenye position nzuri ya kupendwa na mwanaume yoyote yule. Baadaye Hosana yuko hapa anacheki movie. Sasa kuna huyu mwigizaji anaitwa Brian. Hosana anampenda balaa. Hosana anasema akipata nafasi ya kuchagua wanaume wote duniani anataka awe na nani kwenye mahusiano, atamchagua Brian. Lakini Vicky akawa anaona Hosana ni anaota tu ndoto za Rinacha kwa sababu Brian ni mwigizaji mkubwa, superstar, mtu maarufu nchini. Atampata wapi yani awe naye kwenye mahusiano? Siku moja kama bahati tu yani, Brian alikuwa kwenye harakati zake za kutafuta location ya kushutia. Kwa bahati mbaya gari yake ilikuwa imekwama hapa. Hosana akiwa hapa kwake, akaja huyu jamaa akamwambia Hosana, Brian bwana amekwama pale mtaani kwetu, gari yake imeharibika. Hosana akasema Brian huyu huyu mwigizaji? Akasema ndio. Wasa wamekwenda kula, wamefika wakakuta kuna kibaka kamkwapua Brian simu. We wacha Hosana na ule jamaa waunge naye kibaka, kamfukuza kweli kweli mpaka akampata akamnyang'anya simu. Hosana bwana akamletea Brian simu. Ah, Brian alishukuru sana ise. Hosana akamuuliza Brian, gari yako imefanyaje? Brian akasema hata sijui bwana, mimi nimeshangaa imezima tu ghafla. Hosana bwana akokota pale kijiwe akaanza kuigonga gonga pale, kisha akamwambia ingia kwenye gari washe. Brian hakuamini aise, akazama kwenye gari akawasha ikawaka. Jamaa bwana hakuamini aise, akashuka kwenye gari akamuuliza umewezaje? Hosana akasema shida ilikuwa ni betri. Mimi nina njia zangu, lakini pia mimi ni fundi magari. Brian alishukuru sana ise. Akajitambulisha kwa mtoto wa kike kwamba mimi naitwa Brian. Hosana akasema mimi naitwa Hosana. Jioni Vicky amerudi nyumbani, Hosana ana furaha kweli kweli. Vicky akamuuliza vipi? Hosana akasema unajua nini? Leo nimekutana na Brian uso kwa uso. Vicky hakuamini aisee. Akamwambia acha utani. Akasema ndiyo, nimetengeneza mpaka gari yake aisee. Vicky pale pale akapoteza mudi. Akamwambia hivi wewe, yani mwanaume kwa mara ya kwanza unakutana naye unaanza kumtengenezea gari? Hosana akasema sio hivyo tu, kuna kibaka alimkwapua simu, nilimkimbiza huyo mpaka nikampata, nikampokonya ile simu nikamrudishia Brian. Vicky alikosa pose aisee. Vicky hataki rafiki yake Hosana awe hivyo, anataka Hosana ajiweke kike kike, asifanye mamisha ya kiume. Lakini Hosana sasa anaelewa. Vicky akamuuliza vipi sasa ulichukua namba yake? Akasema hapana, sikuchukua, lakini nilimfuatilia mpaka anapoishi. Kesho yake Vicky na Hosana wakiwa barabarani hapo wanafanya mazoezi, wakakimbia mpaka sehemu ambayo anaishi Brian. Sasa kwa bahati nzuri wakakutana na Brian, naye ndo anatoka nenda zake kazini. Brian bwana akamkumbuka Hosana, wakasalimiana pale na nini. Hosana alifurahi kweli yani. Baadaye Hosana akawa amekuja tena hapa kwa Brian, anamvizia tu hata angalau akutane naye apige naye story kwa sababu anampenda sana yani. Sasa Hosana akawa ameona bango kwenye nyumba ya Brian.
Kwenda kusoma lile bango ni kwamba anatafutwa dereva kwa ajili ya kumwendesha Brian. Osana bwana akazama ndani, akamkuta Brian hapa. Osana akasema nimeona bango hapo nje kwamba anatafutwa dereva, mimi nipo tayari naitaka hiyo kazi. Brian akasema utaweza kweli wewe? Osana akasema ndio nitaweza, mimi ni dereva mzuri sana, lakini pia usisahau kwamba mimi ni fundi magari, kwa hivyo hakuna kitu kinanishinda kwenye gari. Akasema basi sawa, umepata kazi. Osana alifurahi balaa. Aliporudi nyumbani akamuuliza Viki kuhusiana na yeye kuomba kazi ya udereva kwa Brian. Viki akasema what? Osana akasema ndio, unajua mimi nampenda sana yule mwanaume. So nimeona hiyo ni nafasi pekee ya mimi kuwa karibu yake, huenda nikapata nafasi ya kuwa naye kwenye mahusiano. Kesho yake Osana akaenda kwa Brian kuanza kazi yake rasmi. Brian akashangaa kweli kweli, Osana kavaa kiume. Akamwambia du, mbona umevaa kiume? Osana akajiangalia tu hakujibu chochote, basi wakaingia kwenye gari wakasepa. Jioni wamerudi nyumbani, wakaja hawa jamaa wanamdai Brian pesa ya gari. Kumbe bwana, hii gari sio ya Brian, hii gari Brian kakodi na anatakiwa ilipie kila baada ya wiki moja, lakini sasa zimepita wiki 4, jamaa apokei simu na pesa apeleki. Washikaji bwana wamefuata gari yao na hawataki maelezo. Brian akajaribu sana pale kuwaomba, akawaambia pesa sasa hivi imekuwa ngumu jamani, mimi nitawaletea pesa yenu, lakini sasa jamaa wanaelewa. Wakachukua gari yao wakasepa. Jamaa akarudi ndani kachukia balaa, akampigia rafiki yake simu akamwambia msaidie kwenye hilo. Osana naye akawa ameondoka pale kwenda nyumbani kupumzika. Kesho yake asubuhi Osana akaja kazini. Brian yuko hapa anaongea na simu, anaambiwa kwamba da, ule mchakato wa kurudisha ile gari imeshindikana aisee. Jamaa akapagawa balaa. Alafu kesho kuna kikao cha waigizaji wote maarufu na masuperstar nchini Nigeria, kwa hivyo kila mmoja anatakiwa aoneshe unyama wake pale. Mshikaji ndo hivyo, gari hana. Sasa Osana akamwambia Brian kwamba usiwaze, mimi nitajitahidi kwa namna ninavyoweza kukutafutia gari nzuri. Brian akacheka tu akasema, yani wewe mtu unayefanya kazi ya udriver unaweza ukanitafutia mimi gari nzuri? Brian hajajua aisee chochote kuhusiana na status ya huyo mrembo. Osana akasema hakuna shida, wewe niamini mimi nitakuletea gari nzuri. Brian akasema basi sawa. Osana akaondoka pale. Jioni Osana akamweleza Viki kwamba mimi bwana nataka nimpatie gari yangu Brian nimwazime kwa sababu anahitaji gari sana, Rafa kwa sasa hana gari. Viki akasema hivyo wewe kweli una akili? Brian amekupa nini wewe? Osana akasema mimi namsaidia tu, sio kwamba anampatia gari yangu mazima. Aisee, Viki alisikitika sana aisee. Akasema wewe ndo mwanaume anatakiwa kuhonge wewe na sio wewe uanze kumuhonga mwanaume. Usiku ule ule Osana kungoja hadi ifike asubuhi aisee, akapeleka gari yake kwa Brian. Kisha akaenda kumuita Brian ndani. Brian kutoka anashangaa anaona kitu cha benzi kimetulia pale. Ah, jamaa kuamini aisee. Brian akamuuliza Osana umewezaje aisee? Osana akasema mimi nilikwambia wewe niamini tu mimi, na hii gari utakaa nayo mpaka utakapopata gari yako nyingine. Brian hakuamini aisee. Akamuuliza mwenye nayo akitaka. Osana akasema usiwaze, mwenye nayo ni rafiki yangu na sasa yuko nchini, yuko nje ya nchi. Kwa hivyo kila kitu chake kiko chini yangu. Wewe tumia tu mpaka utakapopata gari yako nyingine. Ah, Brian alifurahi sana aisee. Akamwambia Osana kwamba kwa hili ambalo umenifanyia, kesho nataka mimi na wewe tutoke out. Osana akasema kweli? Akasema ndio. Osana akaondoka pale akiwa na furaha kwelikweli. Brian akapiga picha gari akarusha mitandaoni. Kesho yake Osana akaja hapa kwa Brian, kajiandaa akapiga suti yake kwa ajili ya kutoka out na Brian. Brian akatoka, anashangaa kumuona Osana akapiga zake suti. Akasema hivi wewe, hivyo ndivyo ambavyo umejiandaa tutoke out? Osana akasema ndio. Brian akasema hivyo umejitazama hata kwenye kioo unavyofanania. Sasa wakiwa pale, mpenzi wake Brian akawa ameingia pia mle ndani. Na yeye kapewa mwaliko na Brian waje watoke out. Brian akasema wow, hivi ndivyo mwanamke anatakiwa avae akiwa anatoka out. Aisee, ile kitu Osana ilimuuma balaa. Alijua anatoka yeye na Brian out aisee. Kumbe Brian bwana akamwalika na mwanamke wake aisee. Mwanamke wake Brian akamwambia Osana, wewe unashangaa shangaa hapa nini? Nenda kwenye gari kawashe gari tuondoke. Basi Osana bwana akawa ameondoka pale. Wakatoka wakaingia kwenye gari wakasepa. Baadaye wamerudi, wakarudi Osana na Brian. Mwanamke wa Brian hatujui alipo. Brian kalewa balaa. Osana ni anafanya kumbeba na kumuingiza ndani. Akampeleka mpaka chumbani kwake aisee. Asubuhi kumekucha, Osana alilala kwenye masofa pale nyumbani kwa Brian. Brian akaenda kupasha chai, sasa akamwona mrembo amelala pale, alafu kalio kubwa kinyama. Mtoto kajali wa balaa. Brian bwana akafanya kusogili amuone mtoto vizuri. Osana bwana akaamka. Brian akasema, oh, umeamkaje? Umeamka salama eh? Jamaa kigugumizi na nini? Osana akasema ya nimeamka safi. Brian bwana akampa chai yake Osana. Lakini Osana anaonekana kama hindi balaa. Kajaribu kukataa chai lakini Brian akambembeleza, basi akaichukua ile chai lakini hakuinywa. Baadaye Osana akiwa nyumbani anaonekana akiwa na mawazo kweli kweli. Vika akamwambia Osana, vipi kila kitu kiko sawa? Osana akasema hapana. Hakuna siku nimepata fedheha kama jana. Nimeenda kwa Brian nikijua mimi na yeye tunatoka out. Kumbe bwana Brian kamwalika na mwanamke wake aisee. Kibaya zaidi ni gari yangu iliyotumika na driver ni mimi mwenyewe, nikawapeleka out na mimi nikaambiwa nikae nje niwasubiri mpaka wakimaliza turudi nyumbani.
Viki alichukia, akamwambia hivi umekuwaje Osana? Mbona kama unapotea lakini huoni? Hebu acha hiyo kazi na uache kila kitu unachokifanya kwa Brian. Huyo mwanaume hakupendi na hata kuja kukupenda, ana wanawake zake huko, hawezi kuwa na wewe. Kesho yake Osana bwana akaenda kazini, akakuta kwa Brian kuna mzozo hapa, Brian na mwanamke wake. Brian anamlalamikia mwanamke wake kwamba jana kule out huyu mwanamke aliondoka na mwanaume mwingine akamwacha Brian. Ndio maana Brian alirudi mwenyewe nyumbani na Osana. Sasa Brian anafoka kweli kweli, anamwambia wewe ni shetani wewe. Yule mwanamke alimpiga bonge la banze Brian, akamwambia unaniita mimi shetani? Brian akasema unanipiga. Yule mwanamke akaona amekosea, akaanza kumwomba radhi Brian. Brian bwana akasema unajua mimi nakupenda sana wewe. Basi wakaanza kukisi pale. Osana alishangaa balaa. Yaani dakika mbili walikuwa wanagombana, sasa hivi wanakisi kama vile hakuna chochote kilichotokea. Kesho yake Osana akaenda kazini kwa Brian. Akiwa hapa akaja rafiki yake Brian anaitwa Dami, kamkuta Osana hapa, kasalimiana pale na nini. Baadaye Dami bwana akamfuata Osana, kamwambia samani, naweza kupata namba yako? Osana akasema hapana, mimi sitoagi namba yangu hovyo, hasa nikiwa sehemu ya kazi. Dami akasema naweza kukupeleka nyumbani kwa sababu Osana aga nenda kwa miguu, gari aniacha hapa kwa Brian. Akasema hapana, hata usijali. Kesho yake Osana alikuwa gym hapa anapiga chuma na masela wake. Dami akawa anapita, akamuona Osana. Ikabidi ashuka amfuate Osana. Kakuta Osana yuko na machizi anapiga chuma. Osana akasema Dami, huku umefuata nini? Unanifuatilia eh? Akasema hapana, mimi nimekuja kufanya mazoezi pia. Dami bwana akampa chuma afanye mazoezi. Aisee, chuma ni nzito balaa. Dami bwana akashindwa, masela ni kicheko tu. Lakini Dami lengo lake hapa sio kupiga chuma, bali amekuja kwa mrembo. Basi bwana wote wakaanza kufanya pale mazoezi kwa pamoja mpaka wakamaliza, wakaondoka wote pale. Dami akaomba amsindikize nyumbani Osana, lakini Osana akakataa. Dami kila akijaribu kuwa karibu na Osana, Osana anachomoa aise. Baadaye Osana akaenda kazini kwa Brian. Kakuta Brian bwana hapa anaongea na simu. Jamaa bwana alikuwa anakopa hela sehemu lakini imeshindikana. Sasa Osana akasikia yale mazungumzo. Kamwambia Brian kwamba mimi naweza kukusaidia hicho kiasi cha pesa ambacho unakitaka, milioni 5 naira. Brian akasema kweli? Osana akasema ndiyo. Brian akauliza utazipata wapi wewe? Osana akasema kama nilivyokupatia gari, hata pesa pia nitakupatia. Kuna watu ambao mimi nawaamini naweza kuwaazima pesa. Akasema aisee, nitashukuru sana. Osana aliporudi nyumbani akamweleza Viki kuhusu kumwazima milioni 5 Brian. Viki akasema hivi una akili Osana? Yaani toka lini mwanamke ndo akawa anamhudumia mwanaume? Umempatia gari yako, sasa hivi unataka kumuongeza na pesa. Na mshahara wako toka amekuajiri hajawahi hata kukulipa. Osana akacheka akasema kamshahara kenyewe 100,000 kwa kakazi gani mimi? Osana ana pesa lakini ndo hivyo anahangaikia mapenzi. Viki akalalamika sana lakini Osana akasema mimi nafanya kumsaidia kwa sababu yule mwanaume nampenda sana. Kesho yake Osana bwana akaenda kwa Brian, akamuuliza vipi umeshatumiwa pesa? Brian akasema ndio nimeshatumiwa. Aisee nashukuru sana. Osana hajatoa yeye pesa, ni amefanya kama kuna watu kawaazima. Basi bwana wakatoka kwenda mishemishe. Wakafika sehemu Brian alikuwa ameshuka. Osana yuko hapa anamsubiri. Brian aliporudi, Osana akajua Brian karudi mwenyewe. Kumbe Brian karudi na mwanamke. Cha ajabu, mwanamke mwenyewe ni Viki aisee, rafiki yake Osana. Osana alishangaa kumuona Viki yuko na Brian. Viki hata shtuki, yani yuko comfortable kabisa. Brian akasema tupeleke restaurant yoyote nzuri, nataka ni enjoy na mwanamke wangu. Aisee, ile kitu ilikuwa ni pigo kubwa kwa Osana. Osana hakuongea chochote, akawasha gari wakaondoka. Haamini anachokiona, rafiki yake anaishi nyumbani kwake. Basi Osana machozi akawa anamshuka tu huku akiwa anaendesha gari aisee. Jioni Osana na Viki wote wakarudi nyumbani. Osana akamwambia Viki, ni kitu gani kile? Ni kitu gani nimekukosea Viki? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi rafiki yako? Viki akamwambia Osana, mimi kila siku nakwambia una macho lakini wewe ni kipofu. Kila siku nakwambia yule sio mwanaume, hakufai yule. Yule ni malaya, hakuna sketi inampita. Utamfanyia kila kitu kizuri, lakini mwisho wa siku atakutupa kama uchafu. Basi baadaye tunaonyeshwa ule mzozo uliisha na Osana yuko hapa amekubali bwana kubadilika kutoka kuwa kiumeume na sasa anataka kuwa kama mwanamke, kuanzia tabia, mavazi na kila kitu. Viki kamnunulia hapa kila kitu cha kumfanya Osana aachane na mwonekano wa kiume na kuwa mwanamke. Wakiwa hapa mlango kagongwa. Osana anatoka anakutana na Dami. Dami bwana bado hajakata tamaa. Kuja tena kwa Osana hapa kuomba apate nafasi hata kuongea naye tu. Osana akamchana Dami akamwambia Dami, najua unanipenda sana lakini moyo wangu mimi upo kwa mwanaume mwingine kabisa. Dami akasema nani huyo? Brian. Osana hakujibu kitu.
Dami akasema sawa, mimi bwana nawatakia mapenzi mema, lakini tambua tu kwamba Brani sio mtu wa kutulia na mwanamke, atakuchezea tu kisha atakuacha. Kisha Dami akaondoka pale. Viki akasema Hosana, hivi una akili kweli? Yaani unaacha mwanaume anayekupenda kwa dhati unang'ang'ania playboy. Baadaye Hosana yuko hapa kwa Brani. Hosana kapiga nguo za kike, kapendeza hatari. Brani ametoka, anamuuliza we nani? Hosana kugeuka, Brani anashangaa ni Hosana ise. Brani alisema what? Mtoto kawaka balaa. Hosana akamuuliza vipi Brani, tunaenda wapi leo? Brani akasema nasikia kiu. Oh, unataka maji? Hosana akamfuatia maji. Jamaa amini aise, kitete kama chote. Hosana akaleta maji, alafu aongei sana, ni anaongea kidogo tu, alafu kawaka hatari. Kesho yake Hosana akaibuka tena kwa Brani na muonekano mwingine, kawaka hatari. Ah, jamaa anazidi kuvurugika zaidi. Baadaye Hosana ametoka kazini kwa Brani, amerudi nyumbani akamkuta Dami yuko hapa. Jamaa bado anazidi kukomaa ise, kuomba nafasi kwa mtoto wa kike, lakini Hosana majibu yake akawa yale yale kwamba yeye anampenda Brani na sio Dami. Kesho yake Hosana bwana akaenda kazini kwa Brani, kawaka hatari. Brani bwana ikabidi leo avunje kimya, kamwambia mtoto wa kike kwamba ise, mimi bwana nimetokea sana kukupenda. Wakiwa pale, ghafla mwanamke wa Brani akawa ameingia humo ndani, akakuta wamekaa vile, alafu wako wanatongozana. We, kiliwaka hatari mle. Mwanamke wa Brani akamtembezea mabanzi ya kutosha Hosana. Brani bwana akawa upande wa Hosana, kamwambia wewe kwanza nani amekuita hapa? Unakuja kwa watu bila taarifa. Hosana bwana akawa ameondoka mle ndani. Brani bwana akamfuata Hosana. Hosana amefika nyumbani ana furaha kweli kweli kwa kile kilichotokea. Akamsimulia Viki kwamba kwanza leo nina vitu viwili ambavyo vinanipa furaha. Cha kwanza, Brani amefunguka kwangu kwamba ananipenda, lakini pia mwanamke wake ametukuta mle ndani na akaanzisha fujo. Brani amekuwa upande wangu aisee. Kesho yake Hosana akaenda kwa Brani kazini, kapendeza hatari. Sasa akakuta Brani leo kalewa. Hosana akachukua maji akaanza kumpa pale Brani. Sasa mchizi bwana sakataka seksi na mtoto pale pale kwenye sofa, kitu ambacho Hosana alisema hapana, haiwezekani, hatuwezi tukafanya mapenzi hapa. Lakini pia mimi na wewe bado ni mapema sana, tunatakiwa tufahamiane kwanza, kwani sasa Brani anaelewa. Akamtaka Hosana kwa nguvu. Hosana baada ya kukataa na yeye kwa nguvu, Brani bwana, kumbe bwana alikuwa anajifanya kalewa, kumbe hajalewa, ni mzima kabisa. Aisee, Hosana alishangaa akasema hujalewa? Kwa hiyo hayo yote ulikuwa unafanya ni maigizo ili tu nipate kimwili. Hosana bwana akawa ameondoka mle. Baadaye Hosana akiwa katika harakati zake akawa amekutana na Dami hapa. Dami bwana akamnunulia Hosana zawadi. Jamaa bwana bado anazidi kupambania kombe kwa mrembo. Jamaa akamwambia nimekununulia zawadi na nini kwa mara ya kwanza. Hosana bwana akakubali kumsikiliza mchizi, akapokea na zawadi zake, kitu ambacho kikafanya mwamba amkate bonge la kisi Hosana, kisha akaondoka pale. Hosana bwana ameamua kufanya hivi kwa sababu akili yake ni kama imechanganyikiwa, kwa sababu kule kwa Brani anaona kama yule jamaa sio sahihi kwake kutokana na matendo yake ajabu ajabu. Hosana alipofika nyumbani akamsimulia rafiki yake Viki, akamwambia kwamba nimechanganyikiwa aisee, kwa sababu naona kama mtu anayenipenda sana ni Dami, ila mimi moyo wangu nampenda sana Brani, lakini Brani sio mtu sahihi kabisa kwangu. Viki akamwambia sasa unafanyaje? Akasema hata sielewi, nimechanganyikiwa. Baadaye jioni Brani akawa amemuita Hosana sehemu, akamwomba msamaha pale na nini kwa kile kilichotokea. Akamwambia kwamba nina shida Hosana, naomba unisaidie milioni 10 baada ya muda mfupi na kurudishia. Hosana akasema hapana, haiwezekani, mimi sina pesa hizo. Hata ile milioni 5 niliyokupa ambayo bado hujanirudishia niliazima tu sehemu. Sasa ile bado hujanirudishia, sasa hivyo nataka tena nikuongezee milioni 10. Mimi nitatoa wapi hiyo pesa? Na wale watu wanaitaka tayari pesa yao. Brian akasema unajua mimi nahitaji hiyo milioni 10 nifungue kampuni yangu ya production. Baada ya muda mfupi tu nitapata pesa nyingi sana. Kwa hivyo pesa zote nitakurudishia na utawalipa hao watu. Hosana akasema hapana, haiwezekani, siwezi kupata hiyo milioni 10. Brian alichukia pale pale. Akamwambia kwa hiyo huwezi kunisaidia, toka. Hosana bwana akawa ameondoka pale. Alipofika nyumbani akamwelezea rafiki yake Viki. Viki akamwambia kwamba au tayari ameshajua kwamba una pesa. Akasema hapana, hajajua. Siku moja Hosana akiwa hapa kwa Brani, akaja huyu mwanamke na maaskari. Akamwambia Hosana, kumbe wewe ni mpumbavu hivi. Yaani nimesafiri nimekuachia vitu vyangu umeanza kuvigawa. Pesa zangu kwenye benki unachukua bila kunitaarifu. Nataka kwanza ufungua gari yangu. Akatoa pale funguo ya gari. Akasema nahitaji milioni 5 yangu uliyochukua kwenye akaunti yangu ya benki. La sivyo tunaondoka wote sasa hivi kwenda kituo cha polisi. Hosana akamwomba Brani, naomba unisaidie Brani, wao watu wasinipeleke, walipe ile milioni 5 yao. Brani akasema hakuna shida Hosana, mimi najuana na IGP, nitakuja baadaye kituo cha polisi na kuahidi hautalala leo kituo cha polisi. Wewe ondoka nao tu, mimi nitakuja huko baadaye. Hosana akasema Brani, unataka mimi niende kituo cha polisi? Brani akasema hakuna shida, wewe nenda nao tu, mimi nitakuja.
Basi bwana Osana wakamchukua pale wakaondoka naye. Kesho yake Osana yuko hapa na Viki, wanashangaa bwana Brian ya kutokea kituo cha polisi mpaka leo jamaa hajapiga simu wala nini. Sasa Viki anamwambia kwamba hebu ashumu kama hiyo pesa ungekuwa umeazima kweli kwa mtu, hiyo gari kweli ungekuwa umeazima kwa mtu, ingekuwaje? Yule mtu mimi nilishakwambia mapema, usiadaike na ustaa. Watu wanaishi maisha feki, wana maisha magumu hatari. Wakiwa pale, ghafla mlango ukagongwa, kwenda kufungua ni Dami aisee. Akamkumbatia pale pale Osana. Osana alishangaa. Dami akasema naomba unisamehe sana, lakini nimesikia taarifa kwamba ulikuwa kituo cha polisi nikachanganyikiwa sana. Hebu naomba unieleze ni kitu gani kimetokea. Osana akasema Dami, unaweza kupata muda tukatoka out mimi na wewe tukaongea vizuri. Dami akasema mimi na wewe? Osana akasema ndiyo. Dami akasema niko tayari hata sasa hivi. Basi bwana, kesho yake wakawa wametoka out, wakaenda maeneo ya ufukweni, wakapiga stori nyingi sana na nini. Na hapo ndio kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Love Pursuit.